Ni Leaders Club. Shughuli kubwa ni kuaga mwili wa mpendwa wetu Gardner G Habash. SALEH Jembe ni miongoni mwa wanatasnia ya habari ambao ni nguli kabisa. Natamani kufahamu msiba huu umekugusa vipi kiongozi?
Mimi umenigusa kama rafiki, kaka, lakini niseme mshikaji kwa sababu mimi na Gardner tumefahamiana Mwanza, sio Dar es Salaam. Na mimi nilitangulia kuja Dar es Salaam kabla yake, yeye alikuja baadaye. Lakini mimi ni kati ya watu tulianzisha kipindi cha michezo cha Sir Clouds, wengi huwa hawafahamu, tukiwa na marehemu Kibonde pamoja na George Njogopa. Lakini Gardner alikuja baadaye, na nafikiri niseme Gardner amekuwa mfano wa kuigwa kwa watu wengi sana kutokana na kazi yake aliyoifanya. Ukiachana kwamba ilikuwa ni sehemu ya watu ambao hakuwa na mafunzo ya uandishi hapo awali, alikuwa kazi yake kuuza kanda. Kipindi kile unajua vijana imekuja baadaye CD na CD sasa hivi zaidi ya CD. Lakini alikuwa na vipawa vingi sana kama ulivyosikia watu wengi wamesema kuhusiana na kutengeneza matangazo, kutangaza, kubuni vipindi, lakini sehemu zote ambazo amepita umeona ameacha kitu fulani. Bahati mbaya sana kwa Tanzania, mara nyingi ni mtu mpaka ikitokea kama hivyo amefariki dunia ndio utaweza kusikia vitu vyake vingi sana. Sio watu ambavyo tunaonyesha au ainisha vitu vya watu wanapokuwepo. Hata siku nyingine ukisikia fulani amefariki utaanza kuambia vitu vyake vizuri sana. Kwa hiyo mimi kidogo najitoa kwenye kuvitaja hivyo vitu, lakini niseme ni mtu ambaye anapaswa kuenziwa kwa ubora wa mambo yake ambayo aliyafanya. Amefanya mengi, na ili kumuenzi si Clouds tu. Kama alivyopita umesikia Times, amepita EFM, lakini kwa kuwa Clouds ni kama familia yake, lakini ni yeye ni mwanafamilia wa tasnia. Ninaamini wana mengi ya kujifunza kuanzia kwa waandishi wenyewe, lakini wasanii, lakini wale watengeneza matangazo. Kwa hiyo tuseme Mungu alitupa zawadi ya Gardner, lakini leo ameichukua. Tunachopaswa sasa sisi kubaki na kile ambacho alikuwa nacho na sio kubaki na jina lake.
Sawa sawa. Kwa ufupi kabisa, hali ya hewa sio rafiki. Napenda kusikia ukizungumza na familia ya Gardner.
Familia ya Gardner, bahati mbaya sana Gardner alikuwa na familia fupi, familia ndogo, lakini inaweza kuwa kubwa kulingana na wao watakavyotaka. Karen tayari ameshakuwa msanii. Karen ninaamini ana vipaji pia, lakini naamini ana wajukuu. Nina hamu siku moja kusikia angalau hata mjukuu wa Gardner akishika au akiwa na sifa kama za babu yake. Haya ni mambo ya kumuomba Mwenyezi Mungu awasaidie, lakini kwa kipindi kigumu awape nguvu. Waamini kabisa Watanzania wote wamewaonyesha kwamba wako pamoja na Gardner, wako pamoja nao, na hii ni mara chache sana kutokea kwa watu wengi ambao hata wangekuwa saa zingine wana uwezo mkubwa kuliko wa Gardner. Kwa hiyo upendo huu walioonyesha watu ni sehemu ya kuonyesha kwamba wanahitaji kitu kingine kutoka kwenye familia yao tena.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.